Oh yeah, dance Limpopo, dance sukusi, do for me soko, make me confused. Gee, bring your body close to me. Gee, something naughty, something sweet. Monica, ijeje, mambo rote rote, kanipa nimege, ila ngoja kwa.
Mimi nafurahi sana.
Sababu inaenda sehemu kubwa.
Nafurahi sana kama kweli tumeandaa sehemu kama apartment kama hii. Tunaweka na vijana, najua mna shughuli zenu. Kaka vipi?
Salama mkuu.
Mambo zaidi?
Salama kabisa.
Shwari?
Hali vipi?
Lazima salama kabisa.
Mtaani unasemaje?
Huko kwema bwana. Basi, hongereni sana.
Dokta amemwambia vijana wamejikinga kuliko sisi wa mtaani.
Nashukuru bwana.
Yaani unajua huu ni mfano eh?
Kweli.
Najua nyinyi mna shughuli zenu lakini kweli mmezingatia yale maelekezo yetu.
Kweli. Semaje kidogo?
This is very good.
Si bado namshukuru Mwenyezi Mungu
Ndio.
mpaka sasa hivi bado ametustiri.
Ndio. Sawa sawa.
Tunasubiria tuone matokeo labda siku zilizobaki.
Lakini mpaka sasa hivi dokta, unavyoona hatujui, lakini
Ehe. Sasa wewe mbona hujavaa maski sasa?
sasa si wanasema mpaka ukae na mgonjwa, wewe unaangalia mbali.
Hapa hakuna mgonjwa hapa bwana. Hawa tu walikuja kugusana na watu, wakawa karibu na watu ambao wamepata ugonjwa, ndio hivyo.
Huyu mzima bwana. Lakini mpaka leo wana siku ngapi? Siku ya 6 eh?
Sasa hamna leo na siku sio tubaje siku 6.
Umebakisha siku 5. 6.
Sita.
Kwa wana siku ngapi?
8.
Siku ya 8 mpaka leo wako hawana vimelea vyovyote. Kwa utaalamu wako unaonaje?
Hawa watatoboa hawa.
Haya, inshallah.
Yaani na uhakika yani.
Lakini huyu kutoboa kazi.
Huyu jamaa ambaye alikuwa atulituli.
Huyu ndio kwenye video unamuona. Ndio huyu ndio ambao umeona alikuwa anamkanda nani Salamu mgongoni.
Eh.
Ndio huyu.
Kuna yule mwingine ambaye alikuwa atulii kila wakati yuko mtaa.
Yupo juu.
Yuko floor juu.
Yupo juu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na so far so good.
Ndio.
Kwa sisi kama mimi kwangu mimi kidogo hii imekuwa nafasi nzuri.
Ndio.
Sababu nikiwa kule na bustani na chagi tupumzike.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo mimi naona kama nimepata nafasi yangu ya kupumzika.
Uko vacation.
Sawa sawa, sawa sawa.
Na nilikuwa nime kidogo hapo katikati sifanya mazoezi muda mrefu na kama muda wangu wa mazoezi.
Ndio.
Kumaliza ku relax. Maana da.
Na labda viongozi mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inawezekana wengi ni wageni kwenu, lakini
Sasa na hivyo ulivyovaa na hiyo mask ndo kabisa. Dokta anataka kuwaona vijana wake wote. Kwa hiyo
kabisa yani.
Wanakuja.
mngewaleta wote hapo.
Wameshaenda kuitwa wote wanakuja.
Kwa hiyo dokta, hawa ndio waliosafiri wote.
Ndio. Ndio.
Wawili
Nimeambiwa jumla walikuwa 11 timu nzima na hawa ndio.
na hawa.
Ndio.
Kwa hiyo wamemruhusu.
Ndio.
Kwa mchana wake yule producer Liza ambaye ndo Silaji wakamkuta naye ni victim, ndio wakampeleka kule.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hawa hawajachanganyana na Liza.
Sawa.
Hofu waliokuwa nayo Diamond walikuwa naye city moja Liza wakati wanatoka Belgium.
Yaani salamu ilivyo.
Ndio. Ehe.
Wakati sisi tunakurudi tuko Paris.
Ndio. Ehe.
Paris kwa ndege pale sisi katika kusafiri Turkish kwa kumejaa.
Ndio. Ndio.
Yaani ndege ya kunaniliu ya kusafirisha pale business hamna.
Ndio.
Kwa sababu akasema tiketi ya business unaweza kupata Belgium. Na hapa nasikia wanafunga airport kwa twende sisi Belgium.
Okay.
Tukatoka Salamu, mimi, Liza, Abana Lukamba.
Ndio.
Tukaenda tukadrive mpaka Belgium kama saa 4 au 3.
Ndio.
Kwa unajua ile magari kama yanaitwa vani zile.
Ni mask
Ehe.
Kwa zile vani zina tabia siti ziko hapa, sisi yani mnaangalia hivi na hivi.
Ehe.
Dereva yuko kule mbele anaangalia huko mbele.
Yeah.
Mimi nimekaa hapa, Salamu kakaa hapa. Hapa kaka siti huko angalia kaka Liza, huko kaka siti mbele kuangalia mbele na dereva.
Ndio. Ndio.
Kwa tumedrive pale mpaka Belgium masaa 4.
Ndio.
Kufika Belgium, tukakuta airport imefungwa. Tuka drive tena mpaka wapi kule Zurich, masaa 7.
Ndio. Ndio.
Tumefika kama saa 9 usiku.
Okay.
Kwa ina maana tukatoka pale nini sasa? Kwa sema kitu kimoja ikitokea, yani mbona Liza naye kapata, ona au tulikuwa kwenye gari.
Ehe.
Kwa salama uzuri tangia mwanzo akatoka pale akasema bwana mimi sijielewi.
Ndio.
Tangia tunatoka kule sababu mimi sijielewi.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anatengeneza utaratibu wa kujitenga mwenyewe.
Ndio.
Akasema mimi naombeni mni isolate kwa sababu sijielewi.
Ndio.
Huko na tahadhari na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo sasa walipofika hapa airport ya Bongo, sema tena Liza na Salamu wakatoka wote pamoja kutoka airport, waondoka na Uber pamoja.
Ehe. Ndio.
Kwa ina maana kama Haikuwa kule basi inawezekana Laizer akapatia pale airport sasa kuja huku.
Airport. Na kwenye.
Hivyo hivyo. Laizer mwenzetu ndio hivyo na salamu. Si wengine tuko hapa tunasubiria tuone majibu yanakuwaje, lakini so far so good.
Ndio. Ndio.
Kila mtu yuko bomba kabisa, sio kama wenzangu hapa. Nakuja kama daktari wale kila siku tunapimaga joto.
Ndio. Kuna yote ambaye anajisikia tofauti kidogo labda,
Lukamba kubwa yako tumeshindane.
lakini zile dalili zimeelekezwa, zilikuwa ni zipi ambazo ulikuwa umeelekezwa?
Wewe uitikia.
Kujisikiaje labda?
Kukohoa, mafua, kichwa kuuma.
Kukohoa sawa, mafua, kichwa kuuma, kuchoka,
Hapa kuchoka. Kwenye koo hapa kama kuwa na tonsils mwasho.
ndio, sawa, na homa, fever, sawa sawa.
Fever. Na lazima ziwe zote ambazo zinatokea au lazima inawezekana hata moja tu?
Ni swali zuri sana. Inawezekana ukawa na dalili moja mbili tu, lakini ukichanganya na ile ya historia ya kusafiri kwenda kwenye maeneo yale ambayo yana mlipuko, hiyo tayari inaenda kwenye nani, kama mlivyofanya nyie. Wewe ungekuwa kwa mfano una kikohozi tu, bongo hakuna mlipuko kabisa, usingekuweka hapa. Lakini kwa sababu kuna hiyo historia na vitu vingine vya kusafiri kwenda katika maeneo ambayo kuna mlipuko wa ugonjwa. Lakini sasa kama ulivyosema, hatujui umepatia wapi, kwa sababu hata kwenye ndege ukikaa hivi alafu labda kuna mtu mwenye ugonjwa, siti yako ya mbele, kwa sababu tunaangalia futi 6.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa ndani ya futi 6, futi 6 ni kama mita 1 mpaka 2 hivi. Kwa hiyo ukikaa karibu na mtu ambaye tayari ana ugonjwa kwa umbali huo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata. Lakini sio lazima upate, kwa sababu kuna factors nyingine, kuna kinga ya mwili na vitu vingine. Lakini ukishakuwa na mtu karibu na mtu ambaye ana hiyo shida, tunakuchukua kwamba wewe ni contact, yani kuna uwezekano umeshakuwa karibu na yule. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata, lakini sio lazima upate. Na ndio maana tunakutenga kama hivi, tunaendelea kukuangalia ndani ya hizo siku 14, then kama una dalili zozote tunakudischarge. Yaani uwezekano mkubwa kwamba uko vizuri.
Mimi swali langu liko moja.
Ndio.
Kwa nini hakuna utaratibu wa mtu kupimwa before? Kwa mfano kama sisi, kwa nini hatukupimwa before? Kwa mfano kama imewezekana kupimwa Laizer, kwa nini au Nasda?
Kuna miongozo, huwa tunafanya kazi kwa miongozo. Na kuna miongozo ambayo inatusimamia kwenye matumizi sahihi ya vitendanishi ya vipimo na vitendanishi vile vya maabara. Na sio kila mtandao, kwa sababu hii haiko katika utaratibu wa kawaida kwamba kila mmoja tumpime corona. Ni kama magonjwa mengine pia huwa tunaongozwa na zile dalili. La sivyo kama hivyo haitakuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu sasa hivi Bongo kuna maeneo mengi kuna hizo nani hisia hisia. Maana swali lako lingeweza kuulizwa na watu wengine, kwa nini sasa wote Watanzania wote tusipimwe? Lakini cha msingi kwamba tunaongozwa na hizo dalili, na tukiona una dalili hakuna ulazima wa kukupima. Labda shida ni hiyo tu kwamba hofu ndio ambayo amesema Mheshimiwa Rais leo kwamba ugonjwa tunaongozwa na hofu. Yaani shida sasa hivi wala sio virusi vile vyenyewe vya corona, niwaambieni tu kweli. Sasa hivi na hofu inatengenezwa na watu tu kwamba bwana ukipata hivi na kutokana na hofu ambayo tunaipata kwa wenzetu kwenye nchi nyingine, tukiangalia watu ambao wanapata ugonjwa, wanaofariki, kwa hiyo hofu ile inakuwa inaenezwa kwenye jamii. Lakini ukiangalia ugonjwa ulivyo, watu ambao wanapata virusi vya corona zaidi ya asilimia 81. Kwa hiyo katika watu 100 zaidi ya watu 80 kwenda juu inakuwa ni ile mild. Hata wale ambao wamegundulika kwamba wana virusi vya corona, yaani ile ya kawaida, ukimwangalia tunamtenga tu. Labda mkipata fursa mnaweza mkaenda kumwangalia, sijui amruhusiwi, lakini hata Bwana FA akitoka atawaambieni, sio kwamba anaumwa sana, yuko pale nje anaendelea na mambo yake. Nikisema nje maana yake eneo lile la kambi pale Temeke, lakini sio kwamba yuko sick. Unaona? Kwa hiyo ukipata ugonjwa kuna category mbalimbali. Tunasema kuna ugonjwa katika ile hali ya chini kabisa, mild disease. Yaani ukimwangalia mtu ambaye ana mild disease haiko sick, yaani anaendelea na shughuli zake.
Sawa. Watu wanaosema Mwana FA haumwi na wewe ndio dokta ambaye umeona vipimo, wewe unaichukuliaje?
Mimi nadhani watu wasichanganye siasa na uhalisia kwenye afya. Bahati nzuri yeye mwenyewe ameamua kutoa taarifa za vipimo vyake. Lakini kama asingeamua kutoa, maana yake ni siri ya vipimo kati ya daktari na yeye mwenyewe. Ila kwa sababu amedeclare, na sisi tusingeweza kumweka sehemu ile ambayo ni isolation center kama haumwi, kwa sababu unamtengenezea mtu mazingira magumu. Kwa hiyo mimi nadhani tu watu waache siasa, waache kupotoshwa. Watu ambao tunawapeleka pale ni kweli wanahitaji hayo matibabu na inasaidia. Na mimi nishukuru sana Kwa sababu kama NFA hata nyie mna shughuli zenu, kuna shughuli zimesimama. Kwa hiyo tu kukubali kubaki hapa kwa muda wa siku 14, baki mnawalinda wale kule, mnawalinda fans wenu, mnawalinda familia zenu, marafiki na kadhalika. Labda kama kuna swali lingine.
Niko na swali lingine kiongozi.
Ndio.
Mfano kama sisi ambao tupo karantini huku kwa sababu ya tulitoka Europe na kiongozi wetu akakutwa ana yuko positive kwenye corona, na sisi tukasema na tukashauriwa kama serikali ilivyoagiza ni vyema tukakaa karantini kwa siku 14 ili kuhakikisha kama je kweli hizi siku tuko sawa, tuko makini.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa swali langu liko moja, kwa kuwa kuna ukiacha tu labda huduma anazopatiwa kule kuweza kuondosha ile labda let's say au kuweza kufight nayo ile, kwa nini kama kuna huduma zingine hata kipindi hicho sisi tunasubiri huko zisipatikane, ili kama hata kama kipo labda kipo mbali tukakiwahi mapema tukadili nacho?
Ndio. Kwa taarifa za kisayansi kabisa, virusi vya corona huwa vina muda wake kukaa mwilini na huwa vinaisha. Vinaisha kabisa 100%. Tofauti na aina ya virusi vingine kama virusi vinavyosababisha ukimwi na kadhalika.
Nyingine
Mimi nashangaa nyinyi vijana kwa nini hamuogopi ukimwi? Vile virusi vya ukimwi havitoki mwilini vile.
kweli.
Vikiingia vimeingia. Lakini sasa hivi corona kama alivyosema Mheshimiwa Rais leo, tunatiana hofu kweli. Sisemi kwamba sio ugonjwa wa kuchukua tahadhari, hapana, lazima tuchukue tahadhari. Na ndio maana hata mimi nimekuja hapa kwenye sehemu ambayo mko isolated, mmetengwa, kuwapeni elimu na kwamba mzingatie ule muda wote ambao mmeambiwa mkae hapa. Lakini niseme tu kwamba virusi hivi vinaisha kabisa mwilini, na mara nyingi kama nilivyosema, unaweza ukawa unavyo ukaendelea kuambukiza wengine hata bila kuonyesha dalili. Ndio ubaya wa hivi virusi. Lakini sasa tunapokumonitor kama contact, nyinyi tunaita contact, yani wale ambao wamekuja kugusana na wale watu wengine, tukiangalia muda wa wiki mbili na kama tulivyosema zaidi ya 81%, hata kama unavyo zaidi ya 81% ni ugonjwa wa kawaida kabisa, yani mafua kawaida, tunasema mild disease. Kwa hiyo tunapoangalia ndani ya wiki mbili ukapita bila kuonyesha zile dalili, assumption ni kwamba uko salama kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema sasa tutafute vitamini.
Panado.
Na kuna watu wanapotosha, wanasema tutafute vitamini C, si tutafute nini? Hivi virusi vinaishaga wenyewe tu mwilini. Tena mimi nishukuru hapa mko vizuri, mnapiga mazoezi na kadhalika. Lakini tusiwe na hofu. Hiyo ndio hofu nyingine kwamba kuna virusi viko mwilini, tutafute dawa ya kuviua. Hakuna ugonjwa wa kirusi hata mmoja ambayo umekuwa ukitibiwa kabisa, maana ya kupata tiba ya mwisho kwa dawa. Virusi vimekuwa vikitibiwa kwa chanjo. Na ndio maana unasikia kuna chanjo ya kutibu sijui ya kukinga Ebola. Sasa hivi kwenye wanasayansi wanaendelea kutafuta chanjo kwa ajili ya chanjo kwa ajili hata ugonjwa, lakini inaweza ikachukua muda kidogo. Kwa hiyo ndio maana nasema ugonjwa huu hauna tiba. Kwa hiyo hakuna tiba ambayo tunaweza tukasema tuianzishe leo. Lakini uzuri ni kwamba ni virusi ambavyo inafika hatua vinaisha kabisa. Kuna tunasema self limiting. Yaani kabisa. Pia.
Kingine, kwa mfano mtu kama Laizer ambaye alikutwa yuko positive lakini anadunda fresh, kule mpaka baada ya muda gani anaweza karuhusiwa?
Ni swali zuri. Kwa inaandaliwa, wizara bado iko kwenye mchakato wa kuandaa protocol. Lakini kwa mfano mtu anapopimwa akathibitishwa kabisa kwamba ana virusi vya corona kwa vipimo vya maabara, huwa baada ya siku 7 kwa mfano, baada ya siku 7 na dalili hizo unakuta zime subside, hazipo. Sasa unaweza kukuta baada ya 7 days zile dalili hamna kabisa. Yaani haumwi kichwa, hana mafua, koo halimuwashi, yaani yuko kama wewe. Kwa pale huwa anachukuliwa kipimo tena kile kile cha maabara cha kupima corona. Kama ikionekana kwamba ana, sababu inaweza ikatokea tu ndani ya siku 7 amepima hana, sio lazima iwe siku 14. Lakini baadaye lazima asubirie, sio kwamba kipimo kimoja kile basi ndo unamruhusu kwenda nyumbani, lazima huwa tunarudia tena. Kwa hiyo unakuta ndani ya wiki mbili hapo katikati hapo tutakuwa tunapima vipimo viwili. Kuna hiki cha kwanza baada ya zile dalili subside kuondoka, inategemea sana na mtu.
Lakini baada ya hapo tunarudia tena, kuna ile masaa 72 au masaa 24 kutegemea kwamba imekuwa positive au negative. Kwa hiyo hata kama yuko fiti kabisa, analipimwa mara ya kwanza, lazima tena apimwe mara ya pili kabla ya kuruhusiwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa mgonjwa hawezi akaruhusiwa hivi hivi bila kuthibitisha kwamba sasa virusi havipo tena kwenye mwili wake. Kwa hata kama yuko fiti ataangaliwa kwa muda kidogo, tena akipimwa kama hana, ndio taratibu nyingine zile za ruhusa pamoja na elimu stahili itatolewa.
Swali langu ambalo niko nalo hapa kidogo liko nili. Sasa kama pale kama tunaweza wanapewa dawa gani? Ili tusajue, kwa sababu kama pale tunaposema dawa hamna. Sasa wale ambao wapo kule sasa hivi wanapewa matibabu ya design gani labda?
Kwa mfano
Kwa sababu tusema dawa hamna. Wale ndio wakishachukua mtu kutona corona positive, anapewa huduma gani ili kusubiria iondoke, maana ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
ndio ni kweli kabisa. Inategemea na level ya tunasema severity au ukali wa ugonjwa. Kila mtu anapopata vile virusi, ule ukali wa ugonjwa au tusemeje, ile level ya kuuma inatofautiana. Kuna mwingine anasikia tu kichwa kinamuuma na homa kidogo. Kwa hiyo tunatibu vile zile dalili ambazo anakuwa nazo. Kwa mfano kama kichwa kinamuuma, bahati nzuri dawa kama paracetamol huwa zinapuliza kichwa na homa pia. Anasikia labda mwili mchovu, kuna nini. Kwa hiyo tunaimarisha issue kama lishe, kuimarisha kwa lishe kwa mfano. Lakini inategemea sana dalili. Ila kuna wagonjwa wengine sasa wanakuwa kwenye hali ambayo inahitaji matibabu nyingine.
Elimu nyingine kama je, hiyo chloroquine inatibu au?
Akanywe kabisa hivi.
Jamani.
Anakajikandie kabisa kabisa.
Yaani kila akiamka na kula panado.
Ya Mungu.
Je, chloroquine kwa wewe ni kweli inatibu?
Jamani, niseme kitu kimoja, na niliona posti moja ya naibu waziri, lakini niseme tu kwa vile vitu ambavyo tunasema inatibu, wizara yenye dhamana huwa inatoa tamko. Kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ukiona pale Mheshimiwa Waziri wa Afya ametamka, hiyo ndio tamko sahihi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna ushahidi huo, na mimi siwezi nikasimama hapa kama mganga mkuu nikasema kwamba dawa fulani, kwanza sina uwezo, sina mamlaka hayo ya kusema hapa na kusema kwamba dawa fulani inatibu corona. Sasa hivi hebu tuzingatie yale tu ambayo mmekuwa mkielezwa.
Juzi kwa ingekuwa inagonga huko.
Ya, kuna mtu anakohoa.
Waliwaelekeza namna ya kujipima joto au? Joto lako vipi?
Mimi leo ni 36.8, 36.4, 36.2 yani.
Ah, sawa. Hiyo
Ikashushwa mpaka mbili.
kwa hiyo tuendelee tu nani kuangaliana na hizo joto zinapokwenda na kadhalika.
Kwani nani joto?
Kuna mtu ambaye ameshaona joto linapanda labda?
Kuna wako humo walikuwa 37.3
Moja.
Nani?
2, hamna moja mbili, 37.2. Yaani hawashuki zaidi ya hapo.
Ni nani wewe?
Wako vizuri wote.
Wenye maswali mengi hao.
Jana alikuwa nani zungu jana? Kajikausha tuli.
Siku moja mimi juzi 37,
Wako wawili
Jana sasa sawa pointi ngapi?
jana 36.8, juzi 37.3, ile siku ya kwanza 36.2.
Sasa 7.3 nani? Jana.
Joto likiwa ngapi ndo linakuwa lina ishara corona?
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anazidi 37 na kitu eh?
Yaani wako humu mkuu tangu ameanza kuja humu ndani hawajawahi kushuka hiyo 37. Yaani na
Ah, tuongee ukweli.
Ongea serious.
wanakuoa unajua kweli.
Tuwe kwa sababu hapo mnachukua hii nafikiri mnarekodi.
Ni kweli.
Sije kuonekana kuna watu wana hizo shida alafu tunawaacha. Na mganga mkuu nimepita.
Alafu mimi na monitor sana, hawa monitor.
Moni
36.3, 36.6, 36.7.
unajiiba, anajiiba hiyo.
Toka lini kwa 36.2?
Ila hiyo la msingi kama yeye anafanya hivyo afu nyinyi hamfanyi, hapana. Hebu mrekodi ni joto lenu.
Katika mtu ambaye hajawahi kushuka ni huyo.
Ni huyo.
Unaumwa. Hebu nipe simu yangu.
Yaani jana simu wakati tunapima wote kwa pamoja.
Pima hii. Simu. Tunapima hapa hapo kaje kwenye simu.
Kaa wote
Najipima mwenyewe.
Huwa anajipima mwenyewe na hivi uongo.
36 point ngapi?
Iko vizuri.
Najipima zangu hii.
Uongo.
Hebu onyesha kwamba nanyi mko makini kwenye kufuatilia.
Mtu nyingi 35.9,
Very good.
tungepata ile ripoti ya wote corona.
36.7,
Basi pima sasa hivi.
36.7.
Watumishi wangu.
Iko chap na mama.
Vizuri sana. Habari za hivi.
Kila sehemu, kila kona.
Tupo kazini.
Angalia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Ummy yanatekelezwa. Mimi kwa kweli nimefurahi.
Hivi rekodi zetu za jana zipo zile?
Yes?
Rekodi zetu za jana zipo?
Yeah,
Jana joto langu lilikuwa ni ngapi zile?
Tulia, mbona wasiwasi mzee?
Ah, tulikuwa tunabishana kuhusu
Tulikuwa tunabishana hapa. Watu wanaambia Wanaambia 37.
Bwana mko poa.
Naambia kuna wengine wana zaidi ya 37 na kitu. Sio alikuwa anataniana, sio ni kweli?
Ah, wanajokes hawa wazoee. Wazoee.
Ukamba ndo natakiwa tumhamishe mbuga.
Sasa nilikuwa kuna wengine hapo
Babu Kali. Naitwa ni afisa ustawi. Niko kwenye hii timu ya mkoa kuhusiana na hii kitu tunachoendelea nacho. Corona, ili janga letu hili. Niko na nimeambatana hapa na
Boss, mimi naitwa Fred Ernest, ni surveillance officer manispaa ya Kinondoni.
Mimi nadhani tuachie wataalamu wataendelea na shughuli zao za kila siku. Mimi nilikuja kuwaona tunakuwapa moyo.
Nashukuru bana.
Tuko pamoja kwa kweli.
Tuko fresh na Mwenyezi Mungu tutimize siku 14 fresh.
Sawa.
Basi tuelekee mtaani sisi tukaendeleze na shughuli zingine, lakini pia kuendeleza kutoa elimu na kujikinga na kupambana na ugonjwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
When you hear the sound, Zanku, make it turn around. Shaku.
Oh my God, she call me my baby, my sweetie, She call me my baby, my sweetie, She call me my baby, oh my sweetie, She call me my baby, my sweetie.
my baby, my sweetie. my baby, my sweetie. my baby, my sweetie. my baby, Leo Mondi Makanaki na msongi wa ngongo.
Maisha ya ndani yako fresh tu, maisha ya ndani tuko poa, tuna enjoy kama hivyo unavyotuona tunacheza game. Bwana tunapika wenyewe, kuna time kama chakula kimechelewa kuja, yani tuko poa kwa kifupi, yani tuna enjoy. Hakuna shida yoyote. Tumefuatisha agizo la serikali kama tunatakiwa tukae sehemu moja na tusijichanganye na watu wengine ili kujua afya zetu zaidi, na kama kuna mwingine atazidiwa tukiwa humo ndani ili kuepusha ule ugonjwa kusambaa, kwa sababu huko tulipotoka ndo ulipo, na sisi tumerudi nyumbani tukaenda kukaa na familia zetu na nini. Kwa hivyo kukaa humo ndani ni kuepusha kuongeza, yani kuongeza wingi wa waathirika wa hivyo virusi na nini. Kwa hiyo ndio maana tumekaa zetu hapa kwa hizo siku 14 tukiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Wanakuja kila siku wanatupima joto na nini na vitu vingine, kama mtu unajisikia vibaya unasema ili taratibu zifanyike. Mi kwa upande wangu ningependa tu kushauri watu waliokuwepo majumbani na sehemu zao za kazi, vijiweni. Jua kuna vijana wengi tunapenda kukaa zetu vijiweni kupiga story na marafiki zetu na nini, lakini pia tungependa tu kuchukua tahadhari, yani hivyo kunawa mikono kila wakati na hizo sanitizer, kuvaa maski ikiwezekana, kuepusha kushikana shikana kila wakati, kushikashika sehemu na nini. Yani tuwe tu waangalifu kwa hichi kipindi chote ambacho tupo kwenye hili janga, kwa sababu ni janga kubwa na ni janga ambalo lipo serious, so, yani sio utani. Unaona kila siku idadi ya watu wanazidi kuongezeka huko, watu wanakufa, watu wanazidi kuumwa na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu hivyo watu tujipe tahadhari wenyewe kabla ya kupewa tahadhari na mtu mwingine. Hivyo tu kama unavyotuona hapa, ningekuwa na sanitizer ningenawa hapa. Sisi tunakaa ndani wenyewe hatuaminiani, tunanawa nawa tu muda wote kama hivi. Kutoka kunawa nawa kama hapo, unachukua kisimu chako, unashika padi, unacheza zako game, unashika kisimu chako cha mchina au vile unaendelea shughuli zako. Kisimu changu line mbili kinanisevu bwana.
Kwa sababu damu yake ni ndogo sana. Nipige tena, nipige tena, nipige. Nipige basi.
Oya.
Piga. Piga. Ah, jamani.
Ah, unamwachia.
Hajaniua.
Toka bana hapa.
Hizo hasira hizo.
Huyo atupe vitu vyake, anapiga chiti kwanza.
Angalia wataalamu tunaingia hapa.